Tunafahamu kila rakaa ina sijda mbili. Ikatokea wewe waswali, baada ya kusujudu sijda ya kwanza unatakana ukae kisha usujudu sijda ya pili, ila kwa bahati mbaya wewe ukasahau, baada ya sijda ile ya kwanza wewe ukainuka kuiswali rakaa nyingine, kisha ndo unakumbuka haujasujudu sijda ya pili. Hivi unajua ni kitu gani unatakana kufanya? Usisahau, utakapofaidika basi share video hii kwa mwingine na uweze kupata faida inshallah. Na ukiwa unahitaji kupata video kama hizi inshallah zitakazokufunza mambo yanayohusiana na dini yako, unachotakiwa kufanya ni kuigusa tu hiyo plus. Utaendelea kujifunza kila siku biidhnillahi alkarim. Kwanza unatakiwa ufahamu ndani ya swala kuna vitu vinaitwa arkan, yani nguzo za swala, na kuna vitu vinaitwa wajibat, yani vitu vya wajib, na kuna sunan, na katika madhhabi ya Imam Shafi kuna vitu vinaitwa hayat, mapambo ya swala. Kwa hiyo kitu chochote utakapokisahau ndani ya sala, umesahau kufanya kitu chochote, unatakaniwa ufahamu kitu hiki kinaingia wapi hapa. Je, ni nguzo au ni katika wajibat au ni katika sunan au ni katika hayat? Lakini hii hayat acha tuitoe. Lau kitu kile kitakuwa ni katika sunan, ni vitu vya sunna ulichokisahau, hautasujudu sijda tusahwi wala haulazimiki kufanya kitu chochote kile. Utaendelea na swala yako na swala yako itakuwa ipo sahihi. Kwa hiyo ni muhimu ujue sunanu sala, vitu vya sunna ndani ya sala. Na lau kitu ulichokisahau kitakuwa ni katika wajibat, lau utasahau hichi kitu basi utakana usujudu sijda tusahwi. Na lau chenye utakuwa umekisahau ni katika arkan, nguzo za swala, basi hautakani kuendelea na hiyo swala. Unatakaniwa urudi nyuma ukitekeleze kile ulichokisahau, kisha ndo uendelee na sala yako. Ila lau usiporudi nyuma kuitekeleza ile nguzo uliyoisahau, basi swala yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo hapa wewe utakuwa umesahau kusujudu sijda ya pili. Kwanza umesahau kile kikao na umesahau kusujudu sijda ya pili. Hizi zote ni katika arkan, ni nguzo za swala. Kwa hiyo ikatoka umeinuka, hata ikiwa ulikuwa umeanza kuisoma Suratul Fatiha ukakumbuka sijasujudu sijda ya pili, unatakaniwa urudi chini usujudu, yani ukae kile kikao kwanza na kisha usujudu sijda ya pili, kisha ndo uinuke uendelee na sala yako.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Na kisha kabla ya kutoa salamu utasujudu sijda mbili. Sijda hizi zinaitwa sijda tusahwi, yani sijda za kusahau.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Afini wafani. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.